Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Januari mwaka ni 2021, siku ya Alhamis au tunaita TBT Throwback Thursday, na matumaini yangu kwamba siku yako imeanza vyema kabisa. Tunaanza kuzungumza mengi. Jana na juzi tulizungumzia, kuanzia Jumatatu tumekuwa tunazungumzia kuhusu swala la uchumi wetu, na hususan sasa hivi tunavyojitayarisha watoto kurudi shule. Mashule mengi, wengine wamefungua kuanzia Jumatatu hii ambayo iliyopita, Jumatatu ya tarehe 4, lakini wengine wanaanza kufungua Jumatatu ya tarehe 11, nikimaanisha Jumatatu ijayo. Na leo nimepata ugeni mkubwa kutoka Tanzania Association of Private Investors in Education, ambao hawa ni wawekezaji ambao wamewekeza kwenye shule binafsi, na nipo naye mwenyekiti wao ambaye ni Bwana Mringo, atakuja kutueleza tayari. Dokta, atakuwa dokta, sio dokta, Mr. Haya, Mr. Mringo ambaye anakuja hapa kutueleza zaidi kuhusiana na masuala ya shule binafsi. Najua shule binafsi zimezungumzwa sana, na jana tu au juzi tumeona taarifa kwenye magazeti kupitia TRA wanasema sasa hivi wanakuja kuchukua kodi kutoka shule binafsi. Swala nikauliza ni kwamba kwani alikuwa halipi kodi au itakuwa kodi nyongeza au kuna kodi nyingine ambayo hatufahamu. Lakini pia kuna swala zima la regulation. Mimi nilikuwa nishai kuongelea nikasema jamani, hizi shule binafsi unakuta ni vitu vinakuwa tofauti sana. Jana nilikuwa naongea na mwenzangu hapa ofisini, true story kabisa. Mtoto wake anasoma maeneo ya Kunduchi kule maeneo ya bahari Kunduchi, huyu anaishi Mbezi. I mean anaishi Mwenge, sorry. Mtoto anasoma shule kati ya zile mashule ambazo zakupata kule maeneo ya bahari beach Kunduchi, baba wanaishi Mwenge. Yeye kwa mwaka analipa 400,000 kwenye usafiri. Umeona? Mimi nikamwambia watoto wangu wanatoka shule iko huko Ununio, Tegeta, huko Boko, maeneo yale. Mimi naishi Mbezi Makonde. Mimi nalipa 800,000 kwa mwaka usafiri. Sasa hakuna ile regulation, yani kitu ambacho inaweza kuambia kwamba tukutane sehemu hapa katikati. Umenielewa? Fee ndio hivyo hivyo. Mtoto analipa hii, analipa, kwa hivyo tunakuwa tofauti kabisa. Nani anaweza kuwasimamia angalau sisi wazazi tusipigwe sana na hizi shule ambao wanaziita shule binafsi ambao kidogo zinaleta huduma ambao zimeboreshwa kuliko maeneo mengine? Basi Bwana Mringo, sitaki kupoteza muda kabisa, nataka tuingie kwenye hilo kutumia hiyo mifano. Nyinyi ni mmewekeza kabisa kwenye mashule binafsi au elimu binafsi Tanzania. Tusaidieni sisi wazazi. Sasa hivi ada inatusumbua. Januari wote tumefulia, wengine hatujajipanga. Ni wachache ambao walianza kulipa ada wakati ni Novemba na Disemba ili kuwekeza, ili Januari kama sasa hivi ikifika tuko sawa. Lakini shule binafsi kila mwaka fee inaongezeka, uniform, umeme, sijui nini, usafiri kama nimetoa mfano. Karibu sana. Habari za asubuhi na heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana, nimeamka salama. Mwaka mpya ni changamoto na tunaishi. Nimepata ukakasi na ulikoanzia na unachotaka tukichangie, lakini labda tu nitafute mahali ambapo nadhani naweza nikaanzia tukaenda vizuri.
Okay.
La kwanza ni kweli kwamba kuna uwezekano gharama za huduma zetu tunazotoa zinatofautiana kutoka mtoa huduma mmoja kwenda mtoa huduma mwingine. Hilo ni la kwanza, kwa sababu huduma ya elimu haipimwi kwa kipimo kimoja. Ni huduma mtambuka, na kila katika elimu mtu anaweza kupa elimu kwa 5%, anaweza kupa elimu kwa 40%, anaweza kupa elimu kwa 90%. Kwa hiyo hilo la kwanza litafanya gharama ziwe tofauti. Lakini la pili, ukumbuke kwamba shule zile hazitoi tu elimu ya 1 jumlisha 1 ni 2. Kuna cha zaidi, kuna mazingira, kuna michezo, kuna vyakula, kuna huduma nyingine za kompyuta na nini, ambazo zote ndicho kinachokufanya upeleke mtoto wako pale.
Vile vitu ambavyo ni nje ya ile shughuli ya kwanza iliyoombiwa leseni, vile vina gharama zake tofauti. Na wote wanaotoza hizo gharama wanacho kigezo, yani costing, namna ya kuweka gharama ni vigezo vya huduma unayotoa. Ndio sababu kwa mfano nikitumia mfano usio rasmi ulioko mtaani, Coca-Cola moja unaweza ukainunua shilingi 500 katika kibanda cha soda, ukaenda ukainunua shilingi 1000 katika bar, ukaenda kununua 2000 katika hoteli na ukaenda kununua 3000 katika hoteli nyingine.
Okay. Sawa.
Lakini wali huu mchele ni ule ule wa Mbeya, unaweza ukanunua wali shilingi 1000 sehemu moja, 2000, 3000 mpaka 20,000. Maana yake ni kwamba kuna vitu vinavyoongezewa thamani hapo, na hicho unachonunua sio ule mchele, unanunua vile vitu vilivyoongezewa thamani yake. Hilo la kwanza. La pili, usafiri na usafirishaji. Usafiri na usafirishaji ni chombo kinachosafirisha, idadi ya watu walioko ndani, umbali wanaotumia wale watu wanaosafirishana, kwa sababu hata shule moja unaweza kukuta wana zoni A, zoni B, zoni C. Kwa hiyo zoni A inaweza ikawa 200,000, zoni B ikawa 400,000, zoni C, kwa sababu ni ule umbali sasa, ni direct cost.
Ndio ina tofauti, ni kweli kabisa.
Lakini hata chombo kinachosafirisha mtu, ungetegemea kwamba mtu mwenye vyombo ambavyo vimekaa vizuri na amekubaliana na wazazi wake na hivyo ndivyo alivyojiweka kuwa unique, basi gharama zake zitakuwa tofauti na mtu ambaye anaweza kajaza watu wakasimama kama tunavyosimama katika mwendokasi na mambo kama yale. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu ni elimu. Elimu ina gharama kubwa sana. Elimu ina gharama kubwa sana.
Kwa wazazi au kwa waendeshaji?
Elimu, neno elimu maana yake ni gharama. Yaani sasa unaposema nyumba na ukasema ghorofa. Sema ghorofa ina maana foundation. Foundation ya ghorofa moja, kama unajenga ghorofa 16, inaweza ikawa ile foundation yenyewe ikaenda milioni 500.
Nyumba, yeah.
Lakini kadri unavyopanda sasa, kwa sababu unazigawanya kwenye milioni 16, ukakuta kwamba average itakuwa milioni 60 60 kwa kila floor. Lakini elimu ni gharama. Sasa elimu ni nini? Elimu ni watu walioandaa mifumo na vitendea kazi na watendakazi walioandaliwa kuhamasishwa na kuwekwa katika mfumo ili waweze kutoa kulingana na matarajio ya yule anayekitaka. Kwa hiyo shule A ina mwalimu anayefundisha mathematics analipwa mishahara mara mbili ya shule B. Shule A ina madarasa na chumba cha madarasa ambayo kimetengenezwa katika mazingira yake kuliko shule B. Ina maji, ina umeme, ina escalator, ina kila kitu kuliko shule B. Kwa hiyo wewe mzazi unaziona zile shule zimepangwa kama unavyoziona hospitali, kwamba ukitoka hapa unajua kabisa bwana, mimi nina swala la sikio, nitaenda hospitali fulani. Ile hospitali ilivyojipanga pale ina wataalamu wa level hiyo wanaotoa kitu hicho. Hilo la pili. Lakini la tatu ni kuonea mwezi Januari. Huu ulichokuwa unaongea ni kwamba tunauonea, tunaufanya mwezi Januari huo kama mwezi wa laana. Ada ya Januari haitafuti Januari. Ada ya Januari inatafutwa Septemba,
Kwani Septemba huna mahitaji mengine ambayo unahitaji kufanya hiyo Oktoba?
Oktoba. Ndio nasema kupanga ni kuchagua. Huwezi kuchukua mwezi Januari ukaja ukaufikia tarehe 1 utafute ada ya tarehe 3. In fact ilipaswa kabla ya Disemba 15 ushamaliza na ada ya Januari. That's the best advice I'm giving everyone. Mimi ni mzazi, sio tu kwamba naendesha shule, mimi ni mzazi. Ukimaliza kwanza mwaka ukiwa umefumba macho, alafu ukaingia mwakani Januari, alafu ukafungua macho ukaangalia matatizo yako yaliyoko mbele yako, wapi hela zitapatikana wapi Januari?
Lakini hata hivyo ukiangalia sio shule zote ambazo zinatoa ile list ya ada ya Januari by hiyo Septemba unaosema wewe. Umenifahamu? Au nafikiri hata ikitoka mapema sana itakuwa Disemba hapa mwisho mwisho ndo nakwambia bwana wazazi tunafungua tarehe fulani na nini na nini. Lakini huwezi kupata hiyo Septemba ili useme kwamba kwa mfano wanakupatia mwaka labda na installment 3. Unaangalia Septemba kwamba unafikiri unaweza kuja Septemba kama unataka kulipa milioni 3,600,000 mwaka 2021, utakuja kukuta hiyo surprise Disemba.
Vile matokeo ya mitihani.
Kwanza haiwezekani mtu yote akapandisha ada zaidi ya 20%. Kwanza haiwezekani.
Okay.
Kwa mteja yupi? Sasa hivi shule zote zimekata ada by 30% na nyingi zimejifunga. Yaani ada za mwaka juzi za miaka 5 iliyopita zimeshashuka by 20% to 30% cut across kwa sasa hivi average. Na nyingi zimeshindwa kukusanya hata 50% ya school fees, wamefunga. Lakini la kwanza, la pili ambalo hili nalo ni lazima tuliangalia kwa jicho la ziada ni kwamba hata hawa wanaendesha mashule hela zao za mwaka huishia sometimes Oktoba. Utakuta Novemba kakopa mshahara, Disemba kakopa mshahara. Asipokopa mshahara atakopa maji, asipokopa maji atakuwa amekopa TRA, asipokopa yani anaingia mwakani ana madeni.
Unajuaje kwa nini wanaishiwa Oktoba na Novemba na sababu inakuwa nini?
Gharama za uendeshaji kwa sasa kielimu ziko juu kuliko pato linalopatikana. Utakuta mtu amekaa kwenye ada miaka 5, lakini cost of living, gharama zile za maisha zimepanda almost mara mbili the last 5 years. Mchele umepanda, nyama zimepanda, mafuta yamepanda, umeme usiseme, maji umesema, kila kitu kimepanda.
Sawa.
Lakini ada zimebaki pale pale. Hata matarajio ya wafanyakazi yamepanda, lakini kila kitu kiko pale pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanafanyia mazoea. Alishakuwa na jengo lake, anaendelea kupambana na jengo lake. Gharama za kurepea majengo, unajua majengo ya shule yote yako sawa na gari, sawa na daladala. Daladala ukilipiga Kariakoo mara 20 usipopitia gereji limekwisha. Majengo ya shule ukikaa nayo miaka 2, mwaka wa tatu ukiyarudia sasa unataka uyarudishe barabarani, hata kama ulitengeneza faida ya milioni 20, 30, 40, yote imekatika. Kwa hiyo hili ni la pili ni kwamba tunaingia Januari, mwenye investment, mwenye shule anatarajia apate ada, alipe madeni yake ya Disemba na Novemba. Anatarajia apate hela aanze vizuri Januari, awape wale watu huduma. Mwenye kuleta yule mtoto naye ndio bahati mbaya uchumi umembana, naye hana. Kwa unakutana watu wawili njiani wamechanganyikiwa. Huyu anajua ndio msimu wangu, ni kama baba mwenye nyumba. Anajua mimi nyumba yangu ninakodisha, nitapewa kodi yangu hivi, niende nikamtibie mke wangu. Wewe kule kazini umefukuzwa. Kwa hiyo tatizo ni tunao mpango mahususi wa kumsaidia mtu anapokwama. Kwa mfano tuende kwenye afya. Afya kuna bima. Kwa mimi naenda nakata bima yangu ya shilingi 500,000, alafu naendelea na maisha yangu ya kila siku. Nikipata homa sasa hivi hapa, mnachomoa bima yangu, mnaenda hospitalini. Sasa hizo mfukoni sina, lakini bima inanipeleka. Elimu haina. Kwa hiyo ni kwamba ni elimu imekuwa ni sawa na njaa, yaani ukipata njaa ndio utafute hela. Lakini tungekuwa na bima ya elimu, hili swala singekuwa tatizo, kwa sababu kila mtu angeenda sasa hivi Januari, watu wangeenda kwenye bima zao, wangelipa ada ile ya Januari na Februari na Machi, alafu wangerudi waingie maofisini kwao na kwenye shughuli zao, wapeleke, wakusanye zile hela wapeleke. Au elimu ya juu, kila mtu anakopeshwa. Kama unasoma chuo cha serikali unakopeshwa almost inayokutosha. Kwa hiyo unayo hela ya kuanzia na kumalizia. Kama unasoma kwenye chuo cha private na bodi ya mikopo.
Unakopesha na nani? Na serikali? Bodi ya mikopo, okay.
Kama unasoma private inawezekana unayokopeshwa ikawa nusu tu ya ada, lakini inakuwa ya kwanza kuanzia kwenye kile chuo cha private, right? Then unarudi sasa mtaani kwenda kutafuta namna ya kujaziliza. Elimu yetu hii ni elimu ya mtu aliyeacha mfumo unaolipiwa na serikali, amekuja kujitetea kwa sababu anataka kitu ambacho nadhani kule hakipati, amekuja kujitetea kwa mategemeo kwamba kipato kile chake kitamwezesha alipie huduma hizo. Sasa vipato haviko stable, kwa sababu kama wewe ulikuwa unapata siku ya kwanza ulipoamua kupeleka mtoto private, kipato chako kilikuwa 700,000. Kwa hiyo unajua ukikata 300,000 inakutosha kupeleka mwanao, na wewe umejisesti kwamba hii 700,000 nikata 300,000 inanitosha. Lakini homa hukuingia mkataba nayo, kifo hukuingia mkataba nacho, shangazi yako extended family hukuingia mkataba nazo, ofisini hukujua kazi itakwendaje.
Sasa ghafla ile 700,000 huipati, unapata chini ya 700,000 au ile 300,000 ya elimu inachukuliwa mahali pengine. Lakini lingine ni tamaa. Tamaa kwamba umeanza wewe una watoto wanne, lakini unataka kumiliki gari zuri, unataka ujenge, unataka kusomesha watoto wanne, itawezekana wapi kwa kipato kipi? Kwa hiyo
Kwa hivyo tusizae.
uweke malengo yako wewe ambaye unasomesha. Inawezekana ikabidi usubirishe kazi ya kujenga, upangishe kwanza. Inawezekana ukaacha kwenda kununua gari kwanza, usomeshe. Ukivitaka vyote ndio lazima uwe na uwezo navyo.
Ndo hapo navyosema unaanza kuongea kama wale ambao tunasema motivational speaker. Umeona eh? Wale motivational speaker ambao tunasoma tunapata kwenye zile forward na zile tunaangalia kwenye vi clip wanatuambia mambo mengi ambao wanatudanganya kwamba mimi nilianza tu na 10,000 na sasa hivi na milioni 500. Nilianza tu na 5,000 nikafanya deal, nikasali, nikakesha kwa kusali, alafu leo ninamiliki bilioni 5. Tafadhalini tuweni wa kweli. Huwezi kuniambia nina watoto wanne nataka tu kujipanga. Umenielewa? Tayari hapa nilipo nimejipanga ya kutosha. Hatujafanya chochote kikubwa, sikukuu zimepita hivyo hivyo. Nimejitahidi, Novemba nimeanza kupunguza inaitwa nini ada, mshahara wangu haujaongezeka, nijipange nini zaidi? Yaani ndio tuache kula hivi kwa sababu sikiliza, moja anahitaji kwenda boarding. Ndio juzi tumepata list yake ya boarding. Bado kuna ada yake ambayo imeongezeka kwa sababu anaingia kwenye boarding ambayo ni tofauti na mtu ambaye yuko shule ya kawaida hizi za kwenda nyumbani na kurudi. Hao wengine ndio wamemaliza chekechea, wanatakiwa waende wapi sasa? Shule ya msingi. Hiyo unajua kabisa inaongezeka. Sijaongezwa mshahara. Vitu kama vile mafuta yameongezeka kote. Wewe kama umenunua mafuta bei ghali, pia mimi nimenunua bei ghali. Mchele no, yote yameongezeka. Mimi ndo anaenda sokoni. Sasa hapo nijipange vipi zaidi? Niuze vitu au nataka nifanyeje?
Bwana, unajua bahati mbaya hela ni moja. Huwa hamna hela tatu. Hela ni moja. Na kila mtu ataishi kwenye priority zake. Ukaamua wewe unataka uwe na gari zuri, uwe na kanyumba, usomeshe watoto, ununue simu ya iPhone ya milioni 3. Hakuna hela ya ziada, ni hela ile ile. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba kila mtu ni lazima aangalie kilichoko mbele yake yeye. Mimi nimeshamaliza kusomesha. Kama nimeshamaliza kusomesha, mimi swala linalohusu elimu halinihusu kwa sasa. Litahusu swala linalohusu afya yangu, kwa sababu nisharuka miaka 50. Nitawekeza kwenye afya yangu. Wewe ambaye wewe unataka kusomesha, ni lazima kusomesha ndio priority kwako. Sasa lazima uangalie. Ukitaka lazima ujenge nyumba, lazima ununue gari zuri, lazima usomeshe. Nauliza kwa hela ipi? Kwa sababu hela ni moja, hakuna hela tano, kwamba kuna mahali unapopata hela za kusomesha, hela za kununua gari, hela za kujenga nyumba. Haiwezekani. Wakati mwingine Mungu atanisamehe nitakayosema. Mtu anakuja kwako na mtoto, watoto watatu, yuko na mke wake, wana gari ya milioni 70. Mume ana iPhone ya milioni 2. Mke ana simu ya 700,000. Wamekuja na gari shuleni na watoto wao watatu, hawana shilingi 200,000.
Inatokea.
Hapo wanapomwacha mtoto, wakiondoka tu anaenda kunywa uji. Akirudi anakula chakula cha mchana.
Kwa hivyo tukae njaa.
Jioni anakula chakula cha usiku. Wazazi wanaondoka.
Tukae njaa.
Na kuuliza, huyu mtoto wako unamwachia nani amlishe? Naenda kutafuta wapi? Kwani ukirudi nao nyumbani si watakula eh? Ulishindwa nini hata kupika wali ukaja nao? Kwa ninachosema ni kwamba wakati mwingine ni lazima unasema fortune foregone, lazima upoteze kimoja upate kingine.
Sikiliza.
Sijasema muuze, nimesema ni lazima tuweze kuishi ndani ya mipango sahihi iliyopangiliwa na tuwe na priority. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kama nilivyokuambia mwanzo, kama kuna mahali ambapo kuna bima, tunakata bima, tukate bima tu, yani kitaifa tuangalie hilo.
Tungekata. Sasa nasema hivi. Simu yangu hii nimenunua miaka 3. Okay? Miaka 3. Wakati huo nilikuwa sina mtoto yuko boarding, wala nilikuwa sina hawa ambao wanamaliza graduation. Umenielewa? Wakati ule kwa miaka 3 bei zilikuwa hazijakuja juu ambao siwezi kuzihimili. Sijabadili simu miaka 3. Sasa Bili imenikuta hapa Januari 2021. Kwa hivyo naambia ndo niuze simu.
Ngoja nikuulize swali moja. Unajua umeongea kitu very interesting alafu ukanichanganya vile vile.
Okay.
Umesema mafuta yamepanda bei.
Yes.
Ulivyoenda kituo cha mafuta uliwaambia kwamba mshahara wako uliongezeka au uliweka mafuta ukalipa?
Nasema hata mafuta ya kulia, mafuta ya kula, chakula kupikia.
Ulivyoenda dukani kwa yule anayeuza mafuta ya kulia chakula, ulimwambia kwamba mshahara wako haujapanda au ulimlipa akakupa hela?
Nilimlipa kanipa mafuta.
Akakupa mafuta. Leo ukienda hospitali ile ya miaka 3 iliyopita, leo umeumwa hapa, ukianguka hapa ukienda hospitalini, utalipa au utawaambia kwamba ni Januari?
Itabidi nilipe.
Utalipa. Elimu ndio tunatafuta namna ya kuijadili kwa sababu yenyewe inafaa kukopa.
No, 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 no. Inatakiwa kwamba isipande juu kwenye hayo kwa sababu elimu is not a business. Elimu is a necessity. Umenelewa? Yaani ndio maana unaweza kwenda hospitali ukute kwamba hawajapandisha bei ya huduma za vitu vingine, ni vile vile. Hata bima inakuwa bei inakuwa vile, kwa sababu sio biashara, sio commercial. Kwa nini sasa elimu iwe commercial? Kwa nini sasa vitu vipande hivyo?
Ambacho mimi ninapata shida na wewe ni kwamba unafunga mguu huu alafu unaachia mguu. Umesema mafuta ya chakula yamepanda, ambayo walimu wanafunzi wako wakija shuleni anakula, sio?
Sawa, ndio. Kama wanatoa shule pale, kama wanatoa chakula pale.
Kwa hiyo ndio nasema, kwa hiyo hicho unataka kisipandishwe baada ya wewe kukubali kwamba nyumbani kwako mafuta yamepanda, umenunua kwa shilingi kwa 20% more, ila yule anayemlisha mwanao hutaki aweke ile 20% more baada ya kupanda kile kitu.
Kwa sababu hamna kodi hizo nyingi. Kwa sababu nipatie mfano mwingine. Ilikuwa vile unavyonitumia hiyo mfano ni kama ile akili ya daladala zamani. Daladala ilikuwa tu EWURA akipandisha tu mafuta hivi nauli tena imepanda. Yaani unasubiri tu, jana ilikuwa anafanya Jumatano kama jana. Wanapandisha tu hivi EWURA hapo diesel na kila kitu. Leo kama nauli ilikuwa 500, sasa imekuwa 700. EWURA akasema hapana, hatuendi hivyo. Sasa kila sasa napanda na pia nyinyi mnapandisha nini? Hapa kuna sheria na taratibu na kila kitu lazima ipitie. Wakati ilikuwa Sumatra, sasa wako LATRA. Umenielewa? Ikawekwa mfumo haswa ya kufanya vile na okay, ikabidi ikasaulika. Hata kama ilikuwa mafuta napanda vipi, hapandishi nauli. Sasa turudi kwenye nyie. Ndio naweza kwa sababu mtaani mafuta ya kulia chakula inapanda, huku shule pia mafuta yapande, sijui kodi whatever bei ipande. Kwa sababu mkaa umepanda, pia huku shule mkaa upande. Sijui gesi au mafuta ya taa yapanda, haiwezekani, hatuwezi kuenda vile.
Uwezo wako wa kuchambua mambo ni mkubwa vya kutosha. Ninachosema hivi, ni nani anapaswa alipe hizo gharama zinazopanda? Ni benki, ni serikali, au ni yule anayekusaidia ukawa na watoto wako? Ni nani anayepaswa? Kama kweli unakubali kwamba gharama za maisha zimepanda, vitu fulani fulani vimepanda, maana yake ni kwamba kama gharama ya kumweka mwanafunzi wako ilikuwa 300,000, baada ya vitu kupanda imefika 350,000. Sasa swali linalokuja hapo, kama sisi wote tumekubali kwamba gharama zimepanda, ambacho nilitaka unisaidie, huyu atakayelipia hii 50,000 iliyopanda ni nani? Huyu mwekezaji wako, yeye anachukua, analipia gharama, anabaki na 5%. Right? Vitu vimepanda by 30%. Afanyeje? Arudishe watoto wako? Akope benki? Tumeenda wakati wa COVID kukopa benki. Benki zote zimekataa kukopesha.
Ni kweli.
Hatukopeshi. Hii elimu hakuna mtu anayeona, hatujui kitu gani kitatokea. Tumekataa kukopeshwa. Watu wameuza property.
Hiyo ilikuwa risk.
Unasikia? Sasa ninachosema ni kwamba
Risk. Lakini shule angalau mnakuwa na kama ka insurance fulani, mna kama wanaita nini, kuna sehemu a soft landing, mnaweza kupata soft landing, umeelewa? Kwa sababu shule ni asset. Sasa mimi mtu binafsi siwezi, mimi labda tuungane mimi na wazazi wengine wa shule hii ambao labda tuko wazazi 300, 600 whatever. Lakini shule kidogo inakuwa na soft landing, inakuwa na asset ambayo inaweza hata kwa sasa hivi inaweza kuchukuliwa hata collateral. Mimi kama mimi siwezi, mtoto wangu anapoteza mtu mmoja individual, mzazi mimi, mzazi yule, mzazi yule. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuwa na coalition yetu au ka community ketu ili tuweze kujitetea. Lakini turudi kwenye swala la
ngoja ngoja ngoja, hapo umeongea mahali pazuri sana.
okay.
Hapo ulipoongea ndiko mahali tatizo la msingi lipo.
Sawa.
Kuna kitu inaitwa cost of capital.
Sawa.
Nikikopa milioni 100, mwisho wa mwaka nalipa milioni 120.
Okay.
Ikikaa miaka 5 nalipa milioni 200. Miradi yote unayosikia nchini inaendeshwa yote huwa inakopeshwa katika mabenki makubwa ya 5%. Si tunalipa cost of capital Tanzania ni 20%.
Kwa hiyo unaposema ni na collateral, kwanza collateral yetu haikubaliki kwa sababu sheria yenyewe ina utata, benki zinakataa kwa sababu shule haiuziki kirahisi. Lakini hata ukitumia mbinu gani ukikopeshwa, faida yote utakayopata itaingia katika kulipia interest za benki, kwa sababu benki zetu zinakopesha shule kama commercial, hazijui mambo ya investment, zinakopesha kama commercial. Hakuna investment benki ya Tanzania ambayo ina dirisha kama la kilimo au dirisha la pembejeo ambalo unakopeshwa labda by 10%, ni 20%. Na ujue
Au it should be less. Lakini niulize hilo. Mpaka hapo hiyo ni financial matters. Mpaka hapo coalition hizi za mashule za private na whatever, mmefanya nini kuongea na financial sector? Kwa sababu gani? Kuna a school of thought ambayo inasema hivi kwamba elimu is non-taxable. Yani you should not be taxed kabisa. Umeelewa? Kwa hivyo wewe kama una shule yako kuna taxes ambao mna avoid. Ndio maana hata jana juzi wanasema bwana mlipe tax. Ambao tarudi kwenye hiyo swali, ni tax ipi ambayo mnatakiwa kulipa sasa? Amesema shule binafsi zianze kulipa kodi. Sasa niulize, hizi mlikuwa exempt kwa mataxes zipi? Kwa sababu kama shule ni necessity, haitakiwi kulipwa tax kama hospitali au kama kanisa au kama msikiti. Ni kwa sababu mnatoa huduma ambayo ni ya lazima, ni huduma ambayo ina ya manufaa kwa umma. Kwa nini haitakiwi kupigwa tax? Umeelewa? Sasa hiyo moja. Na wakati mlikuwa mpigwi tax mlifaidi vipi? Na sasa hivi itakuja kubadilisha vipi? Hilo la kwanza. Kwa hiyo mbona nyinyi hamkai pamoja na financial sector kuongea kuhusu hizi ambao mnalipwa tax kama vile commercial, wakati you're non commercial, mna provide service?
Tumeshaongea na wote wanaohusiana, tumeshaongea na Wizara ya Fedha, tumeshaongea na Bunge kwa maana ya kamati ya bajeti, tumeshaongea na Wizara ya Elimu, tumeshaongea mpaka Ikulu, tumeshaongea, tumeshamuona Rais wakati wa Rais Kikwete kuonyesha kwamba kungekuwa na uwezekano tusitozwe kodi. Tunatozwa kodi. Hata hiyo unayosema kwamba sasa tunatozwa, sio kama sasa tunatozwa. Ni kwamba kuna mahali ambapo watu hawakuwa wamelipa kodi ilivyokuwa inastahili. Tumekumbushwa. Haijawahi kutokulipwa kodi shule. Inalipwa kodi shule muda wote.
Kodi zipi mnalipa?
Zote property tax tunalipa. Yaani kuwa na shule ni mali. Unailipia darasa. Kiwanja cha shule cha michezo unachoenda kuchezea watoto wenu kinalipiwa land. Unalipia maji, unalipia umeme, unalipia capital gain. Ukipata faida ya 10,000 unalipa kama mfanyabiashara mwingine yote. Unaponunua huna exemption, utanunua kwa vati kama wenzako, ingawa hutatoza vati. Kwa hiyo ukishanunua wewe ndio mlaji wewe. Kwa hiyo kodi zote
Ni tax zipi ambazo mko exempt?
SDL hatulipi.
Mbona hiyo ina nafuu kwa sababu pia ni
Na SDL hailipiwi na SDL peke yake ndio exempted ambayo hatulipi kwa sababu SDL ni kodi inayotozwa mtu anayetumia mtu aliyesomeshwa ili zile hela ziende kwa wasomeshaji. Kwa mfano wewe, huyu aliyekuajiri hapa anapaswa alipe kodi ili tukasomeshe mwingine aje hapa. Sasa sisi tunasomesha kwa sasa ndio kodi pekee kwa sababu tunasomesha. In fact ilitakiwa ikishatozwa na sisi tupewe. Lakini bahati mbaya hatujafikia level ya sisi kupewa. Lakini nyingine zote tunalipa. Kwa hiyo issue hapa ni kwamba kodi haziko exempted. Huduma hii inatozwa kodi kama huduma nyingine yoyote. Sisi sio kama msikiti wala sisi sio kama kanisa.
Na je, mnacholipa nyie, unayo information au taarifa yote au habari yote kwamba shule ya kawaida ya serikali, je, wanalipa pia hiyo hiyo?
Halipi.
Kwa nini?
Sasa ile swali gumu ukiniuliza hapa utaniingiza kwenye matatizo. Mimi sijui.
Na mmewahi kuuliza?
Majibu yake sina hapo kwa sasa.
Mmewahi kuuliza?
Tumeuliza sana, tumeuliza sana. Tunachosema katika lugha nyepesi ya kistaarabu na isiyomkwaza mtu, kazi ya kusomesha ni kazi ya serikali.
Ndio.
Sisi tunaoisaidia serikali kusomesha tulipaswa tuangaliwe kwa jicho lile lile la kiserikali. Sasa kwa bahati mbaya, serikali inatutoza sisi ili ikasomeshe kwenye shule zake zile zile. Kwa mfano halmashauri. Halmashauri ya mji ndio yenye kazi ya kujenga shule na kusomesha watu wake.
Kweli?
Mimi ninajenga shule halmashauri ya Kinondoni au ya Ubungo kwa kusaidia halmashauri.
Kwa kusaidia halmashauri. Yes.
Nitegemea halmashauri italetea matrekta, italetea mchanga, italetea kokoto, itatengeza barabara, itanani.
Itakusaidia, itakupatia exemption na nini na nini.
Lakini halmashauri hiyo hiyo imenigeuza mimi ni chanzo cha mapato.
Imekuwa na adui sasa.
Inatoza kwangu. City Safe Levy. Kila pato langu ninalopata nikipata tu shilingi 5,000 wanakuja wanachukua. Halmashauri hiyo hiyo ambayo ninaisaidia imegeuza chanzo cha mapato.
Lakini nakwambia inaboresha maeneo ya hapo hapo wa kwako.
Ndio nikasemaje?
Barabara itakulainishia, itakuletea taa baada ya barabara, itakupandia miti, mazingira mazuri. Si ndio? Ndio maana inakukata.
Ndio nikasemaje? Unajua hii dhana ni sawa na wewe umepata msiba kwenu ni Singida.
Okay.
Mimi nakupa gari na nimewekea mafuta nikupeleke msiba wa mama yako Singida.
Okay, sawa.
Alafu ghafla unasema watu wote walioko humu ndani lazima wachangie hela za rambirambi ili tuweze kusafirisha msiba. Nakuuliza, na mimi ambaye gari langu nimekupa la bure na mafuta nimekuwekea Sasa naona afadhali nimshushe mtoto, nimshushe mama yako nimweke chini, dereva wangu aondoke na gari langu alafu nikupe 100,000.
Wakati gari Ile ambayo unataka sasa.
Ili uendelee na maisha yako. Sisi tunaosafirisha misiba kwa kujitolea, sisi ndio tunatakiwa kuchangia mara nyingi kuliko yule ambaye hasafirishi.
Kweli.
Kwa hiyo ni swala la mindset, ni swala la kwamba ni lazima tufikiri kwamba elimu ni chanzo cha mapato. Ni lazima tufikiri kwamba elimu ni chanzo cha mapato. Tukishasema ni lazima, then mgogoro huu wa kodi na matozo hauwezi kuondoka. Lakini tukisema elimu sio chanzo cha mapato, unasikia? Mimi nimekwambia shule Tanzania sasa hivi shule 270 zimefungwa, zinauzwa.
Tatizo
Gharama za kuendesha ni kubwa mara tatu kuliko kinachopatikana. Watu wameenda mpaka wameishiwa, wameacha, zimesambaratika. Hapa Dar es Salaam ziko 9. 9, 12 zimefungwa, zinauzwa. Huu ni mwaka wa 7 zinauzwa, hazina hata mnunuzi. Kwa sababu mtu ananunua peleka wapi? Hazina hata mnunuzi. Mapopo, makunguru, mijusi ndio wanaishi katika madarasa. Kwa sababu wakati ule tunajenga, serikali ilikuwa haina uwezo kwa sababu ilikuwa haina madarasa, haina shule za sekondari.
na bado hali iko vile vile.
Okay? Unasikia? Sasa hivi kila kata imejengwa shule. Mpango wa kata umeondoa tatizo la access by 70%. Na sisi tulikuwa tunadili na access. Umeondoa tatizo la access by 70%. Kwa hiyo wale wateja wetu ambao they were fighting for access, wakati ule walikuwa wanafaulu watoto 8, watoto 10, wanapata nafasi wawili. 8 waliofaulu walikuwa wanakosa. Ndio sisi private tukaingia tukajenga, right? Sasa hivi wanafaulu 10 na wanapata nafasi wote 10.
Hapana, lakini tumeambiwa juzi tu kwenye magazeti ambayo nimesoma hata na ziko kwenye mtandao kwamba hakuna ambao wamemaliza sasa hivi sekondari wanataka kuingia, hamna madarasa, hamna sehemu. Kwa hivyo bado tatizo limekuwa pale pale.
Kitaifa
Ndio maana tukauliza hata kwenye hichi kipindi tukasema, je, inawezaje kuwa kwamba hatuna statistics, takwimu za kujua wanamaliza wangapi darasa la saba, intake ya kuproject watakuja wangapi waingie form 1 hiyo, ili tuweze kutengeneza madarasa na madawati na hali kadhalika ambayo yanahitajika ili tuweze kuwaingiza kwenye mfumo wa sekondari. Mbona hatujai kusolve hilo tatizo moja? Wewe umenipatia hapa kwamba ndio ilikuja nini private schools akaja pale ili kuongeza ile intake au kwa sajili wengine na kuwaweka kwenye mfumo wa elimu, lakini hali haijakuwa shwari. 5 years later, 10 years later, sijui mlianza lini, hali haijakuwa shwari. Juzi tu wiki hii wiki ya kwanza hii nimeona, sijui ni jana juzi, nimeona kwenye magazeti wameandika hivyo hivyo kwamba sijui wanafunzi sijui 70,000 sijui watakosa sijui sehemu, kitu kama hicho, nimesahau namba ilikuwa nini, lakini ndio tunarudi pale pale. Kwa hivyo kweli ifikapo au endapo serikali itaanza kuona elimu kama sio biashara, tunaweza kusolve haya matatizo. Lakini sasa kwa sababu mgogoro ipo nje ya mikono yetu, mimi ambaye ni mzazi, Jumatatu kesho kutwa mtoto wangu anatakiwa kwenda shule, mnanisaidieje au mnaniachachaje? Kama vile walimu walimuuliza JK, unatuachaje? Sasa mimi unaniachaje?
ndio nasema, unajua mimi tatizo langu liko pale tatizo lako lilikoanzia. Yaani sio kwamba mimi niko upande wa neema alafu uko upande wa dhiki. Mimi nimekuambia hivi, sijalipa mshahara wa Novemba na Disemba. Ukija na walipa walimu wangu ili wafanye kazi. That's principle number one. Tunakupokea pokeaje? Tunazo shida hizo kwanza sisi tulioko ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili nimesema hata kama ningekuwa mimi sidaiwi na sidai, unapokuja kwangu siku ile na yani leo shule haijafunguliwa, kosi zangu ziko naendesha shule kwa shilingi 300,000 kwa siku. Zile maintenance unakuja. Ukishafungua siku ile ile natakiwa kuanza kutumia milioni 2 kwa siku. Kama hamkuja na hela naenda wapi? Nakuwa mgeni wa nani? Benki hainisikilizi. Serikalini sina mahali.
Insurance sina, suppliers wanasubiri. Okay? Mimi nianzie wapi? Ndio hilo tu ndio swala la msingi. Kwamba yes, you have a problem, I know. Na tunakaa tunaongea. Na mimi ninalo tatizo. Ni kama sasa hivi ukapigiwa simu ukaambiwa nyumbani kwako wakwe zako wamekuja wako 10 pale nyumbani. Uliacha 1000. Sasa wameshakuja 10. Yaani inakuaje? Yaani inakuaje? Kwa hiyo issue ni kwamba kila mtu kulingana anavyoenda, sio shule, sio kwamba shule zinakataza wazazi wasipeleke wanafunzi, ni wateja tunatafuta kwa gharama kubwa sana. Lakini lazima uende kama umeenda benki. Jamani, nimekuja najua hapa mimi nadaiwa nije na 700,000, lakini unajua mambo yangu yalienda kadha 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 kadha. Nataka niache hizi 200,000 hapa. Jumatano narudi.
Hawakubali siku hizi.
Sikiliza. Ni kweli hawakubali, lakini ni kweli wanakubali. Asilimia zaidi ya 30 ya shule zinapokea less than 30% ya collection siku ya kufungua.
Kweli. Au hiyo wiki.
Kuna shule ambazo zimeshajifikisha katika position ya kwamba you pay your perish. Kwani simu sasa hivi si umenunua bando? Bando likiisha Tigo anakubali. Imeisha. Kwa hiyo ni mindset. Ni mindset. Umefiwa, umefanya lolote hamna. Wewe sasa hivi kwenu Singida, unashuka hapo Ubungo, mama yako na baba yako wamekufa. Kuna uwezekano wa kuingia kwenye basi uende Singida kama una hela? Yaani lazima tufike mahali kama watu tuseme kuna prepaid na postpaid. Huduma zote ambazo ni prepaid ni lazima kisaikolojia ujiandae. Elimu ni prepaid. Kwa sababu hakuna mahali ambapo kuna uwezekano wa kuchukua zile hela au kuchukua huduma alafu si tukusubirie urudi. Mimi mwaka jana 20% ya watoto wangu wamefanya mtihani darasa la 7 bila kulipia.
Kwa sababu gani?
Hawakuwa na hela.
Na walikukuruhusu vipi wakati sisi wengine tunafungiwa?
DO alikuja, afisa elimu alikuja wa wilaya, akasema mtoto lazima afanye mtihani lolote liwalo. Na baraza la mtihani limesema mtoto akishafikia mwaka wa mtihani lazima afanye mtihani.
Kama amelipa ama hajalipa. Mbona hizi shule zingine wanatufanyia vibaya sasa?
Sikiliza basi, sitakupa sasa. Amekuja DO. Naambia DO, lakini anambia wewe waache wafanye mtihani. Kuanzia tumefungua, kuanzia tumemaliza mtihani mpaka leo, sisi na DO mguu kwa mguu kwa wazazi. Wazazi washaondoka nyumba walizokodisha, washabadilisha na namba za simu. Wamekimbia. Ule ulikuwa mshahara wa walimu wangu wa Novemba na Disemba umepotea. Imebidi niende kwa sasa nikakope kwa jirani. Niwape walimu wangu hela yao ya Disemba kwa sababu mwalimu hasikilizi hizo porojo. Wazazi wamekimbia na pesa. Tuna mwaka juzi, kuna ule mwaka mwingine, kuna miaka mitatu, miaka miwili na mwaka jana. Lakini ya mwaka jana it was even worse. Na ni mzazi ambaye anakuja, mnaandikishana mkataba wa kwanza, mkataba wa pili, mkataba wa tatu, mwingine anakuletea na friji anakuachia, mwingine anakuletea hati yake ya shamba lake alilonunua hapo Mionzo, kumbe na shamba alishauza. Unasikia?
Na wakiuza hati hazichukuliwi?
Sasa wewe ndio utakayejua kisheria ile ni hati halali au sio halali. Ukienda ni mgogoro, umetangaza mgogoro. Kwa hiyo ni swala la mahakama. Sasa utaangalia huyu namdai 300,000, naenda mahakama ipi? Huyu namdai 250,000, naenda mahakama ipi? Huyu namdai, lakini zile zote zikiunganika ndizo zilikuwa zinafanya ama nilipe kodi ya serikali ama nilipe mshahara wa huyu. Kwa nasema mimi nilichokuwa nadhani ambacho mimi nataka mimi na wewe tusaidiane na taifa tusaidiane ni kwamba elimu ndio huduma kubwa ya msingi ya kitaifa. Hilo la kwanza. La pili, elimu ina gharama. Ukipunguza gharama ya elimu, lazima ujue umepunguza ubora wa elimu. Yaani hakuna uwezekano wa kupunguza gharama ukamaintain ubora, kwa sababu vinaenda pamoja. La tatu, elimu inapaswa ilipiwe na mtu mwenye uhakika wa sustainability, wa kuilipia,
Kwa endelevu.
endelevu wa kuilipia, ama kuwa na mfumo wa backup wa kwamba endapo nikiita
Sawa. Hapo ndo itakuwa insurance au itakuwa nini?
itakuwa insurance, itakuwa benki si guarantee, itakuwa government guarantee kwamba jamani, mtoto akishaandikishwa shule Huyu atasoma.
Okay. Yeah, guarantee some.
Mzazi atalipa, asipolipa mzazi, serikali italipa hiyo hela au benki italipa hiyo hela au huyu atafanya hicho kitu, huyu aendelee, alafu sisi tutahangaika na huyu. Tukishaenda maeneo hayo sasa tunaenda sasa tunaleta mifumo ya kusapoti kama tunavyosema insurance, kama tunavyosema bima ya afya. Bima ya afya inakusudiwa iondoe changamoto ya afya kwa 70% na iendelee zaidi ya hapo. Sasa kuwe na bima ya elimu. Ili wewe sasa hivi tulikuwa tunasema jamani, makampuni ya bima ndio itakuwa piga kelele. Jamani, mbona wote wanakuja huku? Ambia utalipwa bwana, acha makelele yako. Kwa sababu huyu ana kitambulisho cha taifa, akitaka kwenda kulipa kitu mahali popote, hata supermarket atakatwa tu.
Atajulikana.
Yaani akienda kulipa tu atakatwa. Ile hela itaenda kulipia hela yake inaenda kwenye bima ya elimu. Tukifanya hivyo hatutakuwa na mchawi tunayemtafuta katika hili swala.
So nafikiri solution kubwa ni kupata bima ya elimu.
Ni kupata bima ya elimu la kwanza ambayo itatupeleka katika mwafaka wa namna ya kwenda. La pili ni kuwa na banks ambazo zina bank guarantee ya government ambazo watu wanaenda kukopa pale na wanasomesha watu wao alafu wanakatwa. La tatu ni kujua kwamba kuwekeza katika elimu ni kitu kinachohitaji mtaji mkubwa. Na mtaji mkubwa hauwezi kuwekezwa katika commercial, katika gharama za kimtaji za kibiashara za kuchuuza. Kwa hiyo mnatafuta namna mnavyoweza kuleta dirisha maalum kwa wale wanaowekeza katika elimu, wanakopeshwa kwa interest isiyozidi 5%, wanawekewa guarantee na government, mali zao zote zinakuwa under government mpaka watakapo declare, watakapomaliza lile deni, ili hatimaye gharama za uwekezaji zishuke. Na kwa hiyo gharama za uendeshaji au gharama za kulipa cost of capital ziwe chini, ili wale wanaomiliki vile vitu waache hofu za kukimbizana na mabenki kila siku. Yaani sasa hivi nikipokea simu hapa ni ya benki.
Labda ni swali langu ambalo sijapata jibu au sijaelewa ni why, kwa nini shule au elimu is not bankable? Wakati wao wanyabenki walipitia shule wenyewe, wanajua faida za shule.
Sheria inayotoa leseni ya kwanza, ukiwa na unataka kufungua elimu, unaenda kuandikisha hati. Hati ile inaandikwa ni kiwanja cha shule.
Sawa.
Hati ile ikishaandikwa kiwanja cha shule, inajengwa shule. Unapotaka kwenda benki kununua, wanauliza kule Wizara ya Elimu na Wizara ya Ardhi, huyu akishindwa kulipa ninaweza kuuza asubuhi? Ambia ukiuza asubuhi lazima muuzie mwenye shule mwenzake. Huwezi kumuuzia mtu akajenge apartment, huwezi kumuuzia mtu akajenge bar. Wale wanajua there is a risk. Na huwezi kuuza wanafunzi wakiwa ndani. Lazima uache wanafunzi watoke.
Si wataweza kwenda likizo
Sio watu waende likizo. Kwa sababu mimi nitakaye nunua, kwa mfano nikisikia shule X inauzwa, mimi nataka kununua, nataka kile kiwanja tu nijenge apartment. Kama tunavyonunua nyumba zenu tunajenga bar. Tunanunua nyumba zenu tunajenga ghorofa, sio? Nataka ninunue tu kile kiwanja. Sasa kukibadilisha matumizi ya kile kiwanja ili niingie katika hiyo shule nyingine ninayokusudia kuifanya ni mgogoro. Kwa benki hazina interest, hazina appetite.
za kuingia na migogoro ya hapa na hapa.
Hazina appetite. Wanataka ukienda kukopa utafute nyumba ya Abdalla, shemeji yako, mjomba wako, uziweke rehani against that school of yours.
Lakini je, kwenye hiyo shule haina value yenyewe? Ile land haija appreciate.
Nimesema hivi, shule X ina value ya 2 billion.
Yes.
Nataka kwenda kukopa mkopo wa milioni 300. Wanakuambia lakini bwana, tutafutie nyumba yako unayoishi, changanye humu.
Kwa sababu shule haizi hiyo
Si mimi ukishindwa siku ya kuja kuuza shule itanipa shida.
watavunja vunja hayo majengo tu.
Kwa hiyo nachosema la kwanza ni kwamba wenyewe wanaotaka kutukopesha hawana appetite, lakini wameshaifanya analysis ya namna tunavyoenda kwenye mambo yetu.
Yes.
Wameshajua gharama, wateja wamekosa nguvu, kwa sababu swala la kutaka kusomesha mtoto katika shule private ni wish. Kinachofuata ni ability, uwezo wako. Kinachofuata ni sustainability, uendelevu wa uwezo wako. Na la tatu, na ndio kubwa kuliko mengine yote, ni discipline. Discipline ni namna unavyoishi kuendea mambo uliyoamua, uepukane na tamaa za jambo lingine linalotokeza katikati. Sasa tatizo tulio nalo kubwa ni kwamba binadamu sisi tunaishi ndani ya tamaa.
Swala la shule linanyofolewa zile resources zake kwa ajili ya tamaa nyingine zinazokuja. Siku uliyopeleka mtoto wako darasa la kwanza ulikuwa unaishi, nimekuambia, kwa 700,000 na ulishamtengea laki zake 3. Lakini kesho umepata kiwanja cha Mbezi, unaambia shoga anauza kiwanja Mbezi, la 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 la, unaenda unaingia tena mkataba mwingine ambao utakosa tena 200,000 2. Kesho kutwa unasikia mwenzako ameshindwa, anauza ICT yake, unakopa tena huko ofisini unanunua ICT yako.
Kama inaendelea kupungua.
Ile hela ya shule ambayo ni 300,000 ulikuwa umepanga wakati unapeleka mtoto wa kwanza imeshabaki 50,000. Huna uwezo. Ni lazima kimawazo na kifikra tuseme priority namba 1 elimu, priority namba 2 elimu, priority namba 3 elimu. Kwa hiyo mtu akija hata kama anaozesha, nimwambie mimi naelimisha mwanangu.
Jamani tunyongeni basi. Ndo hatutakula kwa sababu elimu, eh. Hatutafanya chochote kwa sababu elimu, hatujengi kwa sababu elimu, hata simu nimeambiwa niuze kwa sababu elimu. Tunyonge basi, tumalizeni kabisa. Tuone kama watoto watasoma sasa.
Kwani yani kitanzi umejivalisha mwenyewe. Lakini hebu tufanye hivi. Nilichosema, naomba niweke hili swala likae clear. Na lisipokaa clear litaumizana. Wenye mashule wote Tanzania ni masikini. Hii ni principle number 1. Narudia tena, kama ni iko tajiri mumtafute, ni masikini. Wanachotegemea ni wewe ulete, wakate 90% watoe huduma kwa mwanao, wabaki na 10%. Usipoleta hawana ujanja wowote. Ni sawa na mtu mwenye basi liko Ubungo anaenda Mbeya, hana mafuta ya kufika hata Morogoro. Nyie mkishakata tiketi anaweka mafuta, msipokata tiketi haendi.
Anaweka mafuta kwenda. Aondoke ende popote, ndio.
Sasa nachokuuliza, kama mmekosa hela za mafuta Mbeya mtaendaje?
Hatutafika tu. Asante sana kwa kuwa nasi. Nafikiri ni swala mtambuka kabisa, hatuwezi kulimaliza kwa siku ya leo. Ni kwamba tu wakati sisi tunafikiria kwamba tumekumbwa sana na hizi bills kubwa au ada kubwa za ambazo za malipo shuleni, fomu, masomo, transport, chakula, vyote hivyo kwa ambao wako kwenye shule binafsi, basi wao wanasema sisi wenyewe ni maskini, sisi wenyewe kwanza hatuwezi kupata mikopo, sisi wenyewe yani hatukopesheki wala hatufanyi chochote na hatuna hata hiyo bima ya kutu, yani naweza kusema inaweza kuwa sehemu ambayo inaweza kutukinga. Kwa hivyo wao wenyewe wanatutegemea na sisi tunabidi tuwategemee sasa hivi kwenda kuambia bwana mwalimu mkuu, unajua kimetokea nini hivi na hivi na hivi na hivi, umeona? Kwa hivyo yani wote tunanivuta ni kuvute. Tulikuwa tunazungumza na Bwana Mringo ambaye yeye ni mwenyekiti wa Tanzania Association of Private Investors in Education, ambao wao yani ni taasisi ambao ni wawekezaji ambao wanawekeza kwenye sekta binafsi ya masuala ya elimu. Na hapo anatuambia hakuna ambaye anaenda dezo dezo, hakuna ambaye anaenjoy, hakuna ambaye yuko tajiri kama vile sisi upande wa wazazi. Sasa nani atamsaidia mwingine? Na sehemu gani hapa serikali ije angalau itupooze upande huu wa hawa Tanzania Association of Private Investors in Education, na sisi ambao ndio walipaji, ambao ndio sisi ambao pia sisi hatuna bima hiyo, hatuna yani kinga yoyote, tunategemea tu ukipata unatoa, ukipata unatoa. Ndio hivyo tunaita hand to mouth. Asante kwa kuwa nasi, tutarejea baada ya muda mfupi tukiwepo na James Tupatupa kwenye masuala ya michezo na burudani. Asante kwa kuwa nasi.
Ibedibedi.
Asante.